Gloria Milimu, KTN.
Na tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo ni kwamba viongozi wa upinzani nao wamekashifu vikali hatua ya Rais William Ruto ya kujenga kanisa katika Ikulu. Wakizungumza katika kaunti ya Nyeri wakati wa mazishi ya Mama Gladys Gathoni ambaye ni shangazie kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, viongozi hao wamesema kwamba Kenya si taifa la kidini na kwamba itakuwa ni ukiukaji mkubwa wa katiba iwapo kanisa litajengwa kwenye Ikulu. Viongozi wengine waliohudhuria ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Justin Muturi, naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala miongoni mwa viongozi wengine.
Na hilo kanisa nalojenga huko asitudanganye, anatumia pesa za umma, si pesa zake. Na kama ni pesa zake, atuonyeshe alipata mapato gani baada ya kuuza kuku. Si anajiita yeye ni mfugaji wa kuku? Tuone alipata pesa kiasi fulani kwa akaunti zake baada ya kuuza kuku.
Tunaanza kujenga kanisa ndani ya State House. Uwanja wa State House. Haistahili. Kuna separation baina ya kanisa na wanasiasa. Kuna separation baina ya kanisa na politics. To maintain hivyo hivyo tafadhali.
Kenya is like a secular state. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? Kuna wale wengine wanaitwa Freemason, pia hao wanataka nafasi hapo, basi uwajengee. Sababu katiba yetu inasema hakuna serikali kuingilia kwa madini. Ningependa kuomba rais wetu asiwe rais wa kwanza kuharibu katiba yetu.
Ile ardhi pahali Ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge la kitaifa. Mbona mpaka wa leo hatujaona siku moja unatuambia unatumia hizo hela zako za kibinafsi kulijenga lile kanisa la Kiambaa?
Kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabouts. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa Ikulu? So we must call this out.
Nam, tukiachana na taarifa